Kiukweli Simba tumeingia makundi kutokana na wachezaji wakubwa tu, lakini chochote kile hamna tunachokiona. Mimi nasema imefika stage kila mshabiki wa Simba anaongelea anataka manufaa na Simba. Ama mtu ambaye anaongea kitu kuiponda Simba wala kusema kwamba anataka Simba ifanye vibaya, hapana. Viongozi wa Simba wateke, yani waache kukaa kwenye mtandao wakaongea tu, wafanye maamuzi. Leo hii sisi hapa huyu nani kocha wetu Robertinho anakuta kama ya Gomez yanatukuta tena. Robertinho anatembelea timu ya nani ya Mgunda, lakini mpaka leo hii timu yake hana timu bro. Leo ameanza Kanuti, ameanza nani mzamini wa Sina nani na Ngoma. Kesho ataanza Kanuti na Ngoma. Yaani timu imekuwa haieleweki. Hatujui tunaanza mfumo gani, hatujui tunaanza mfumo gani, hatujui. Kocha anakali sabu. Wewe leo hii John Bocco anakaa benchi wa nini bro? John Bocco unataka mtumie tena muda gani John Bocco? Tayari ameshachoka John Bocco. Kina tutamwona lini Chilunda? Tutamwona lini Mwenda? Tutamwona lini Duchu? Wachezaji kiasi wachezaji ni wale wale. Tuna mashindano mengi. Kocha ameona kama vile yeye timu imeshakuwa tena hana tena cha ziada cha kutupa Simba. Tufanye maamuzi, Robertinho amefika mwisho wake, basi tuachane naye.
Ni kwamba mnapata tabu kuitazama Simba hii.
Ndiyo kweli bro.
Hamna bwana.
Wallahi tunapata tabu kutizama. Yaani kwamba tuongee ushabiki, tuongea nini, lakini kiukweli sisi tunapata tabu kutizama. Tupata goli moja, tupo nyumbani, sisi ndio tunasubiria, tunaomba mpira uishe. Yaani kama tuna timu imekuwa tena haina tena mbinu tena haina mbinu tena. Leo kaanza Baleke, kesho ataanza Fili. Leo hii wakiamka mashabiki wakasema nataka nani aanze kaze. Ataanza yule kazi, ataanza kwa sababu kocha anakaa kusikiliza mashabiki wanataka nini. Lakini na yeye cha kusema tena hana kocha.
Mna golikipa wa mpira Ayubu, na mzungumziaje?
Bro, wewe umeshamuona lini Mwarabu akaja kucheza Afrika? Umeshamuona lini Mwarabu kama sio kwao akacheza East Africa, umeona wapi Mwarabu?
Wanacheza bana, hamna. Simba yetu iko vizuri na kocha yetu yuko vizuri, kipa yuko vizuri.
Waache hizo siasa, waache siasa.
Wao usiongee hivyo bana.
Sisi tunataka tutengeneze timu ya mpira. Tunaenda kukutana na National Al Ahly, sisi tunaenda Super League. Hii Super League tunaenda tukaonyeshe kitu, ukubwa tuone ukubwa wetu, tuonyeshe ukubwa wetu. Sisi leo tuko tunakaa tunafikiria mtaani na kuaje, ndugu zetu wameingia makundi. Wale waza kupaka mafuta wameingia makundi, tuko tunawaza wao tunafanyaje bro.
Kwa hiyo ulikuja na pressure kutazama mchezo.
So pressure, sio kama tumoja na pressure, mpaka mpira umesha mpaka mpira utakuja kuna pressure mpaka mpira unaisha. Suti moja golini watoto wameweka kamba. Ndio tunamshukuru Mungu beki ajifunga beki basi imekuwa hivyo.
Kwa kipa mle naye kwenye Super League mnaanza na Al Ahly.
Ah, yule golikipa atupishe bro.
Ayubu huyu.
Golikipa atupishe. Golikipa atupishe. Golikipa atupishe. Yaani
Kwa nini unasema atupishe?
hamna anachokionyesha, ana pressure, ana wasiwasi, hajiamini, anakuwa anatoka kwenye mchezo. Sasa sijui shida ni nini. Lakini
Kwa hiyo mmeingia kwenye makundi kwa papatu papatu.
ndio kwani matokeo ngapi ngapi? Nani kafungwa?
Sare nyumbani na ugenini.
Nani kafungwa? Tumeenda tu kwa nani? Kwa hiyo sisi tumeenda makundi kwa pato pato kweli bro. Simba kama anataka kufanya vizuri Simba wasisubirie muda wanao. Timu ya Simba inataka kuamshwa. Simba hii hapa ndio Simba bora kuliko hata kina Chama na Miquissone. Simba ina wachezaji ambao mwaka jana tulikuwa tuna timu first 11 lakini kwenye benchi tulikuwa hatuna watu. Mwaka huu tuna watu first 11, tuna watu benchi. Tumia watu. Timu inataka iamshwe, timu inataka iamshwe, timu ikimbie uwanjani. Timu ina mapro. Yule nani Chama yeye anazambia vizuri lakini kuna wakati anapiga chenga mpaka yote anapiga chenga. Beki katikati mtu amsha uone chenga namna hiyo. Timu haina nidhamu.